Cha ODM kimezindua mgombea wake wa kiti cha ubunge cha Matungu kilichoachwa wazi baada ya kufariki kwa mbunge Justus Murunga. David Aoko Were atang'ang'ana ama atang'ang'ania kiti hicho na wagombea wengine wakiwemo wagombea huru takriban 20 kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Mwangi Maina.
David Aoko Were, our candidate, the ODM candidate for Matungu constituency.
Uwanja wa kisiasa kwenye eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, sasa umeandaliwa, kivumbi kikitarajiwa kutifuliwa huku wagombezi wakiuza sera zao kwa wakazi wa Matungu. Hii leo aliyekuwa mbunge wa zamani wa Matungu David Aoko Were amekabidhiwa cheti cha kugombea kiti hicho kwa tikiti ya chama cha ODM.
Ile project za CDF ambazo zilianzishwa wakati wangu na bado hazijakamilishwa. Kuna zile ambazo pia zilianzishwa na mwenda zake Mheshimiwa Murunga ambazo pia hazijakamilishwa. Na mimi naamini kuwa shauri experience yangu nikiingia pale itakuwa ni haraka haraka kujua ni wapi pa kuanzia.
Mgombezi huyo akiahidi kampeni za amani bila fujo, matusi au siasa potovu.
Tunakuja kufanya kampeni ile haina fujo na tunataka kampeni ile ambayo haina matusi.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya ODM Junet Mohamed amesema kuwa chama hicho kina uhuru wa kugombea eneo lolote nchini, ingawa aliyekuwa mbunge wa Matungu Justus Murunga hakuwa mwanachama wa ODM.
Kusimama kura ama uchaguzi ni kama kuwinda, ni kama mtu ambaye anaenda misituni kuwinda. So mwenye atapata swara Mungu ndio anajua, lakini huwezi kulaumu mtu kwa nini amekuja na silaha yake kuja kuwinda.
Hii sasa tunajipanga na tunataka tujipange vizuri, tuunde serikali ya 2022.
We have confidence in Honorable Were. He is a veteran and people have had confidence in him more than once. And we have confidence that we are going to capture not only this seat but the other seats.
Chama hiki cha ODM kimesema kuwa kitafanya bidii zaidi kushinda kiti hiki baada ya kushinda kwenye baadhi ya chaguzi ndogo zilizopita ikiwamo uchaguzi wa eneo bunge la Msambweni.
He is an experienced leader. He has been a leader, and we do believe that the remaining time, which is 1.5 years, we want a leader who has the experience, will not waste time going back to the ground.
Chama hiki pia kimekabidhi vyeti vya uwaniaji kwenye wadi za London na Kiamokama huko Nakuru na Kisii mtawalia. Mwangi Maina, runinga ya TV47, Nairobi.
Then have Stephen Ochieng Adhoch, our